Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tukiwa bado kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, lakini pia kwa ndugu zetu wa Kristo akiwa bado kwenye mwezi wa Kwaresma, wote tukiwa tunafunga kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia kupunguza zile dhambi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku. Msanii Harmonize amekuja na jambo lingine jipya kabisa na ameonyesha kutamani haswa kuingia kwenye mchezo wa ngumi. Siku ya jana msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliandika kuonyesha kutamani kuingia kwenye ngumi, lakini pia aliona ushindani mkubwa ambao upo kwenye muziki, lakini pia aliandika na kusema kuwa anaona ushindani sasa hivi umeingia kwenye media hii, akimaanisha kuwa kuona wasanii lakini pia na media mbalimbali kuweka nguvu kubwa kwenye media zao, yani media zinapambanishwa sana, na hivyo kuna baadhi ya michezo inasahaulika au inaenda kusahaulika ikiwemo mchezo wa ngumi. Sasa msanii Harmonize ametangaza na yeye kuingia kwenye ngumi rasmi. Yes, na akaandika na akasema kuwa anatamani kuingia ulingoni na bondia maarufu au professional, hataki hawa mabondia wadogo wadogo, yani yeye amefika level ya kutaka bondia professional, yani yule ambaye ameshazoea kwenye ulingo, yani ameshazoea ulingo. Na hapa kibongobongo tukiwataja mabondia ma professional utaanza kumtaja Mwakinyo, utawataja kina Kiduku na wengineo wengi, wale ambao tayari wameshazoea kupambana ulingoni, lakini pia tayari wameshapambana kwenye mapambano makubwa. Sasa siku ya jana bondia Twaha Kiduku yeye alimkaribisha Harmonize kwenye ulingo, lakini Harmonize kidesign kama akamkataa angani na kusema kuwa kwa sasa hivi yeye mwili wake, I mean weight, unajua wapambanaji wanapambana kwa weight. Sasa weight ya Twaha Kiduku na Harmonize, Twaha Kiduku weight yake ni kubwa sana, hivyo Harmonize akasema kuwa hapana, mimi siwezi kupanda weight kwa sababu ya mwili wake na vitu kama hivyo, na akamchallenge Twaha Kiduku na kumwambia kuwa kama kweli unataka kupanda ulingoni na mimi basi shuka weight kidogo, kwa sababu mimi siwezi kukufikia au siwezi kupanda weight kwa sasa hivi na vitu kama hivyo. Sasa tumeona hapo kuna difference ya weight, ya uzito. Uzito wa Kiduku ni mkubwa sana ukilinganisha na Harmonize. Lakini pia mapema ya leo, yani muda huu ambao unazungumza na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, Harmonize ameposti chati ambazo alikuwa anatambiana hapa, namzungumzia bondia huyu maarufu Hassan Mwakinyo, kidesign kama walikuwa wanapigana vijembe vya hapa na pale. Hii yote kwa sababu tu Harmonize ametangaza kupanda ulingoni au ametangaza kupambana kuingia ulingoni na professional, bondia professional. Najua mnaelewa vizuri nikisema professional, yule mtu ambaye tayari ni mkubwa kwenye masuala ya ndondi. Sasa Harmonize ameshare chat akiwa na chat na Mwakinyo kupitia Insta story yake, chat inakokea hapo, conversation imeanzia hapo. Mwakinyo akiwa anamwambia Harmonize, "Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane." Harmonize akajibu, "Kwanza kabisa nakuletea viatu pea 12, haukawii kusema niliteleza vilinibana. Lo, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassan, you are playing with death." Yani sasa hapo Harmonize anamjibu Mwakinyo kuwa bora nipigwe na mchumba wangu lakini sio wewe Hassan Mwakinyo, alafu anamwambia unachezea kifo eh. Lakini pia Hassan akaendelea na akamjibu, "Let me tell you one thing Makonde Chimanogo, you are good artist, baki kwenye heshima yako." Yani Mwakinyo anamwambia Harmonize, wewe ni msanii mzuri, baki kwenye muziki wako na uendelee kulinda heshima yako na vitu kama hivyo. Lakini pia akaendelea na kwa kuandika na kusema kuwa usidhani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu na wachapa vibao clubs ukijisikia. Okay, Harmonize kama ikamtacha akajibu hapa kwa gazeti refu. Harmonize akaandika, "Sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua wanakogopa, nitakutumia kama mfano. Hapa anasema nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yoyote, but I have to do it mara moja and mwisho. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring." Alafu akamalizia Dola 100. Sasa hapa sijaelewa hii dola 100 ni kwamba ndio itakuwa kiingilio au ni vipi? Lakini pia kama ikitokea kweli Hassan Mwakinyo na Harmonize wakapanda ulingoni, gosh, unajua Harmonize hajawahi kupanda ulingoni wala kupigana na mtu yote. Mwakinyo tunamjua ni mzee wa kutembeza doze. Sasa nawaza huu mpambano utakuwaje? Okay, sasa chati hazikuishia hapo, wakaendelea kuchati. Mwakinyo akaja akamwambia tena, albadili ya Wasafi na kutafuna kenge wewe, hela za mziki zimekushinda sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa, wewe kwangu ni kama yule paka mpaka piko wa Njombe. Sasa hapa mpaka piko wa Njombe nadhani anayezungumziwa shamjua. Hebu dondosha comment yako kama umeshamjua. Tuendelee. Harmonize akaja akajibu tena, akamjibu Hassan Mwakinyo, we ni mchumba kama wachumba wengine, isingekuwa Ramadhani ningekuchumu. Mwa kamalizia hapo. Sasa hapa kwanza nicheke hapa sasa. Harmonize amemchumu Hassan Mwakinyo, lakini pia amesema kwamba kama isingekuwa Ramadhani basi ningekuchumu. Sasa ameshamchumu alafu anasema kama isingekuwa Ramadhani angemchumu. Hii sijui imekaaje. Anyways, alafu Harmonize hapo chini tena akamalizia, sikio la kufa, sikio la kufa tamba kwa wapuuzi wenzio, hata usiniamshe usingizini na kuchapa nikiwa nasinzia. Sasa hapa mikwala imekuwa mikubwa sana. Naona Harmonize amekuwa kama Mandonga, maneno mengi, vitendo hatujajua vitakuwaje. Bana, one thing, tukiachana na mzaa wote ambao unaendelea, mimi napenda hiki ambacho kinaendelea. Harmonize ameona aangalie nafasi sehemu nyingine, kwa sababu naamini kama ikitokea kweli watapanda ulingoni watu hawa wawili Harmonize pamoja na Hassan Mwakinyo, itakuwa ni tobo zuri zuri la wao kutengeneza pesa, kwa sababu naamini kiingilio hakitakuwa kidogo kama ambavyo imekuwa sehemu nyingine, you understand? Lakini pia nikukumbushe kabla sijaendelea zaidi, PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win Plus, huku watu wanajishindia magari bana. Kuna gari aina Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier kwa 500 yako, yani kwa shilingi 500 yako tu, na kwa kila spin ya shilingi 500 unajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kujishindia haya magari. Najua unajiuliza nawezaje kuyapata hayo magari? Ni rahisi sana kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz. Ukienda pale ukijisajili, unaanza kucheza mchezo wote wa kasino ambao utajipatia au utajiwekea nafasi nzuri kabisa ya kuweza kujishindia haya magari. Usiseme sijakwambia, Nicky Tozi nimeshakwambia, kwa sababu PMBet bado wanakutakia wewe nafasi nzuri, lakini pia wanakutakia wewe upate maisha mazuri zaidi. So kwa shilingi 500 unaweza kuondoka na hayo magari. Tukirudi kwa Mwakinyo pamoja na Harmonize, ningependa nione comment yako hapo chini. What do you think kuhusiana na huo mpambano wao? Unadhani itakuwaje? Mimi nadhani itakuwa fresh kwa sababu Mwakinyo ni mpambanaji mzuri, kwa Harmonize sijajua, japo Harmonize ana body fulani hivi la mazoezi. Kwa hiyo ukiwaangalia you can see hii kweli inaweza ikawa pambano fulani vizuri sana, lakini pia hata maokoto hapo naamini maokoto yatakuwa makubwa sana. Sijaelewa pale Harmonize alivyoandika dola 100, ina maana labda kama ikitokea huo mpambano utakuwepo, basi kiingilio itakuwa ni 200,000 na ushare, as you know, dola 100 ukirudisha kwa pesa ya Tanzania inafika kwenye 200,000 hivi na ushare. Kwa hiyo maybe kwenye kiingilio itafika kwenye hicho kiasi cha pesa. Bana, mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV. Usisahau kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe. Until next time, bye bye.